Baada ya mchezo tunafanya tathmini, na tathmini unafanya katika maeneo yote ambayo yamehusika na maandalizi ya ule mchezo. Mnajitathmini kwenye level ya utawala, mmefanya maandalizi ya kutosha kuelekea katika mchezo. Kama maandalizi hayakufanyika ya kutosha, basi tuanze kuchukuliana hatua kwenye eneo hilo. Mnakuja kwenye eneo la ulinzi. Ulinzi ulikuwa wa kutosha kuelekea katika mchezo huu na siku ya mchezo. Kama hakukuwa na ulinzi madhubuti, manake unachukua hatua katika eneo hilo. Unakuja kwenye technical bench. Je, technical bench ilikuwa smart enough katika huu mchezo? Haikuwa hivyo ama ilikuwa hivyo? Unafanya maamuzi. Unakuja kwa wachezaji, unaangalia, je, wachezaji walitimiza majukumu yao ipasavyo? Baada ya kufanya tathmini katika maeneo yote, ndipo unakuja kufanya maamuzi. Kwa hiyo bado tupo katika tathmini ya kuangalia tumefungwa kawaida ama kuna madhaifu yetu ambayo yamepelekea kufungwa. Kama tukiridhika kwamba tumefungwa kwa sababu ya kuzidiwa, maisha yataendelea. Kama itabainika kwamba kuna makosa yalifanyika, basi tunaboresha hayo makosa kwa faida ya baadaye. Na kwa nini tunafanya tathmini? Ziko sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu tumefungwa, wanaita unexpected. Yani matokeo yasiyotarajiwa. Kufungwa kupo, yani Simba tutafungwa tu. Kufungwa kupo, lakini kufungwa kwa idadi ile ya magoli inaingia kwenye unexpected. Sasa unapopata tukio lisilokuwa la kawaida katika maisha yako, lazima ujifanyie tathmini. Hilo la kwanza. Lakini kwa nini tutafanya tathmini? Sababu ya pili ni kwa sababu bado kuna mechi nyingine nyingi huko mbele. Kwa hiyo lazima kama kuna shida uitatue bado asubuhi, ili hiyo shida isije ikalipuka mbeleni ukapata tabu. Wanasema Waswahili, usipokamua kipele utakamua nini? Jipu. Sasa ni vema tukadili na kipele mapema.